Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo mkali, nyasi zikitetemeka. Wamekutana ni Jwaneng Galaxy, Simba Sports Club wakiwa ni wenyeji wa mchezo huu. Dakika 45 tumezitazamia vyema, dakika 45 pia za kipindi cha pili zimetamatika sasa. Nipo bado na mchambuzi wa soka hapa akiendelea kutupatia madini swafi ya ulingo na ulimwengu wa soka. Mimi naitwa MC Mwaka na hii ni Mwaka TV. Pengine watu walizani kwamba ni bonanza, wengine walifikiri labda ni mchezo wa Ndondo Cup. Magoli 6 kibindoni kwa Simba, michuano klabu bingwa barani Afrika. Nini maana yake?
Hii kwanza tunaizungumzia katika nyakati mbili tofauti. Nyakati ya kwanza tunaizungumzia dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo Simba waliweza kufanya vizuri na kutokana na umahiri wao. Lakini pia tumekuja kuona kama ambavyo nilivyokuwa nimechambua kipindi cha kwanza, nilisema kama Simba watakuwa na muunganyiko mzuri katika kipindi cha pili, basi kuna uwezekano wa kupata goli 3 ama 4 katika kipindi cha pili. Na ni kweli Simba wamerudi wakiwa na hali nzuri. Saikolojia ya wachezaji tunakuja kuona namna ambavyo imekuwa mzuri, muunganiko wao, utulivu, wameweza kupata bao 3 na kutengeneza bao 6, na ni ushindi ambao ni mzito, ni ushindi mkubwa sana katika mashindano makubwa barani Afrika kama haya. Kama ambavyo tunaona kwamba Simba sio wageni katika michezo hii, ni wakongwe kabisa na historia inawabeba, na hii sio mara yao ya kwanza wala ya pili kuingia katika hatua kama hii. Kwa hiyo ni wachezaji wenye uzoefu, lakini pia tumekuja kuona ufundi wa kocha, namna ambavyo amekuwa akishirikiana na timu yake, benchi la ufundi, namna ambavyo wameweza kupangua wachezaji na kuweza kupanga timu yao vizuri, hatimaye wameweza kupata ushindi mnono kama huu wa bao 6.
Ushindi unatoa taswira gani kwa Simba katika mwelekeo halisi wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika? Pengine tunaweza tukawashuhudia katika michuano labda wakishiriki fainali ama wakichukua kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Naiona Simba katika hatua inayofuata, na hatua hii inaweza ikawa kubwa zaidi pengine tofauti katika miaka ama misimu miwili mitatu ya nyuma iliyopita. Simba kutokana na uwezo walioonyesha leo, kama watakuwa wanaendelea na muunganiko huu katika uchezaji, basi kuna uwezekano mkubwa wa Simba kufika hatua ya fainali na pengine hata kuweza kutwaa kombe.
Kucheza kwa Simba vizuri kumesababisha kupata matokeo swafi ya bao 6-0. Pengine Jwaneng Galaxy walikosea wapi hata kupokea adhabu kubwa kiasi hicho katika dimba la Mkapa?
Ni msongamano ambao tunasema ni msongamano wa kisaikolojia ambao unaenda kuharibu muunganiko ule wa uchezaji katika uchezaji wa timu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Jwaneng Galaxy walikuja kupoteana baada ya kutalikwa bao la kwanza, bao la pili, bao la tatu mfululizo. Tukumbuke kabisa kwamba bao 3 zimefungwa ndani ya dakika 25 za kwanza. Wamefunga bao 3. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba unapofungwa bao nyingi katika kipindi cha kwanza unapotea, saikolojia yako inakutoa katika mchezo kabisa. Kwa hiyo tunakuja kuona kabisa katika kipindi cha pili na timu ya Simba ilivyokuwa katika muunganiko mzuri, ndipo ambapo sasa wakapoteana zaidi na kuruhusu bao nyingi kama hizo bao 6.
Unawaambiaje washabiki wa soka hasa wapenzi wa klabu ya Simba Sports Club jioni hii ya leo na siku hii ya leo baada ya ushindi mnono huu?
Wasibweteke na ushindi ambao Simba wameupata, wazidi kuiombea, lakini pia Simba wanayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi katika kipindi hiki, na kama ambavyo nimesema kwamba Simba wanayo nafasi nzuri na kutengeneza furaha zaidi kwa washabiki wao. Mimi nikichambua katika kipindi hiki ni mimi mchambuzi wako Oliver Jirani.
Asante sana Oliver Jilani akitupatia uchambuzi kabambe katika ulimwengu wa soka. Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy katika dimba la Benjamin William Mkapa ni bao 6-0. Mimi naitwa MC Mwaka, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Mwaka TV, naitwa MC Mwaka.